Uvumilivu una mwanzo na kila kitu chenye mwanzo huwa kina mwisho. Mimi nafikiri nimefikia mwisho wa uvumilivu wangu.
Usitaki kuniambia kuwa mimi ndo chanzo cha kufikia mwisho wa uvumilivu wako. Laban, labda nikwambie kitu. Naomba tusameheane kwa yote yaliyotokea. Najua nimekuwa msumbufu sana kwako na nimekukosea sana. Lakini naomba tu nisamehe. Naomba nikuahidi kitu. Sitokuwa msumbufu tena kwenye maisha yako. Na kingine, naomba nimwambie msamaha dadangu Maureen, kwa sababu hata yeye pia alikuwa anakukosea sana. Tena sana. Lakini niko hapa mbele yako kwa sababu ya kumwombea msamaha. Naomba msamehe dada Maureen. Naomba unisamehe na mimi tena.
Muda wote tunabisha tu, yuko wapi?
Samahani kiongozi, ni uchovu tu.
Samahani kiongozi, uchovu. Ulikuja kuchoka hapa kufanya kazi.
Umeona chuma hicho hapo.
Tuliza mtori, nyama ziko chini.
Hapo kujiongeza tu.
Pendo. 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 Vipi, mbona umekaa hapa peke yako barabarani, watu wanapita, huna hili wala lile? Una shida gani? Pendo. Naongea na wewe.
Za siku kwanza.
Nzuri, za kwako?
Salama, za huko utokako?
Huko nitokako nzuri. Sijui wewe hapa.
Za kutukimbia bila taarifa.
Kwa kimbia wapi? Na unajua binadamu sisi kula mpaka tutembee. Vipi, mbona umekaa hapa lakini afu uko kwenye hali kama hiyo? Na sio kawaida, sijakuzoea hivyo, yani ni mtu wa kujifungia tu kwenye mageti.
Mapenzi unajua yananitatiza sana.
Mapenzi yamekufanya nini?
Yaani kuna mtoto wa mama mkwe nimetokea kumpenda sana. Alafu hata hanielewi. Nimefanya jitihada zote labda atanielewa, lakini yaani naona zaidi na haribu. Nimejaribu kufanya kila njia. Nimeforce mapenzi. Nimeforce kila kitu, lakini yule mwanaume ni hanielewi. Ajali chochote, yani kwa huku tunakoendea ni sitaja kunichukia kabisa maisha yangu yote.
Pendo, like seriously umekaa hapa unawaza mapenzi? Na kwenye hali kama hiyo watu wanapita, huelewi nani anapita. Mama mapenzi. Hey. Ila sikushangai, mimi pia nina ya kwangu hapa.
Yapi tena?
Natoka kumtafuta shemeji yako kwa nishangaika kila sehemu.
Lili? Yaani kabla hujasafiri ulikuwa na mahusiano na haukuwahi mimi kuniambia chochote? Ni urafiki kweli huo?
Ilikuwa ni surprise nilipanga mimi na mwanaume wangu. Yaani sio wewe tu, hakuna mtu yoyote, hata ndugu yani yoyote hakuna anayejua. Na kwa bahati mbaya niliondoka. Ndio hapa nimerudi, sielewi nampatia wapi. Nishahangaika sana, nishatembea sana. Kibaya zaidi ni kwamba kila ninakopita hakuna aliyemuona wala kumsikia. Na mbaya zaidi tena yeye mwenyewe kwa zamani sio mtokaji wa nje ovyo ovyo. Ndio maana inaniwia ugumu kumpata kirahisi. Yaani hapata sielewi nifanyaje. Zaidi nimebaki na kumbukumbu moja tu ya cheni. Tulipeanaga zamani kabla ya kuondoka. Yaani ni ya thamani sana, nimeitunza kwa muda mrefu.
Wow. Kazuri. Inaonekana mlikuwa mnapendana sana.
Zaidi ya sana. Na tulikuwa na malengo na mipango mingi sana. Tuachane na haya kwangu. Ila kwenye jambo lako na kashauri kadogo. Kwa sababu ushasema ni kila njia umetumia na hajakuelewa. Kitu kimoja tu ndio ulichokisahau.
Kipi?
Sasa nitaka kukwambia, mwanaume yoyote ni mtu ambaye anahitaji kupewa muda na uvumilivu. Ni binadamu yule. Naamini kuna muda kikaa na kufikiria. Kwa hiyo wewe relax, usiwe na mawazo, acha kukaa hivi barabarani. Ipo siku mwenyewe atakufuata na atakupa jibu zuri na mtakaa vizuri, yaani utafurahi, atakuwa vile unavyotaka wewe. Punguza stress bwana.
Yaani kinachoniumiza zaidi, huyo mwanaume namuona asubuhi, mchana, jioni, yaani hisia zangu nashindwa kuzicontrol kwa sababu kila muda namuona. Ni bora hata angekuwa mbali. Yaani kile kutapo leo namuona. Sio asubuhi, sio mchana, sio usiku, sio jioni.
Sio ana kichwa kigumu. Hajataka tu kukuonyesha bado mapema. Wewe chukua tu uvumilivu afu mpe muda huo.
Sawa, nimekuelewa.
Aya, kama umenielewa, inuka twende nyumbani. Mimi namwahi nyumbani mdogo wangu.
Tunaenda kwanza kwetu.
Uko kwani nitakuja kesho. Si ndio? Aya, inuka twende.
Unanibeba?
Ndio nakubeba. Sikia nikwambie, kesho mimi nakuja kwenu. Sasa hizi ngoja nimwahi mdogo wangu.
Mdogo wako gani?
Ndio maana nakwambia kesho nitakuja muone. Hujaacha tu mambo yako, ushakuwa mtu mzima lakini. Bwana mnaenda nyumbani na mimi na ala chap chap.
Mama wangu sijui zumuni lako nini. Nimekuja leo nataka niondoke na pesa yangu. Siondoke hapa bila pesa yangu. Tutakorofishana Mwagitu.
Mkane, mimi niisha kwambia siku zote kwamba pesa yako mimi nitakupa. Na kule ambako nilikwenda, lile dili alikutiki mwanangu. Lile dili kule kuna pesa ambayo nimeambiwa nisubirie ndani ya siku 3 labda ndio ile pesa itatoka. Na mimi nikuahidi tu kwamba ikiingia ile pesa mdogo wangu lazima nitakuletea pale ghetto. Lakini sio mtindo wa kufuatana fuatana hapa nyumbani, tunakuja na tunafuatana kama watoto ndugu yangu. Pesa yako mimi nitakupa, usijali.
Hela haijatoka. Hela haijatoka kivipi wakati naona kabisa unaonga mademu kila siku na kuona mwanangu. Alafu usinichukue kama mtoto Mwagitu. Naomba tuheshimiane. Nipatie pesa yangu. Mimi siondoke bila pesa yangu ujue.
Labda hujanielewa mdogo wangu. Namaanishaje? Kwamba mimi pesa kwa sasa hivi kiukweli sina. Sina. Mimi mwenyewe hapo unavyoniona nipo nyumbani. Kuna dili nyingi ambazo nimezifanya huko, pesa bado haijaingia. Kwa hiyo nipo nasubiria ikiingia pesa yako nitakuletea pale nyumbani. Kitu gani usichokielewa mdogo wangu? Mbona vitu vya kawaida, vitu vidogo? Mimi nikudhulumu wewe pesa ya shilingi ngapi? Nikudhulumu wewe? Wewe nielewe kama nilivyokuambia kakako, nimesema. Tuheshimiane sasa kama kaka na mdogo yani. Niheshimu, nitakuletea pesa yako mdogo wangu. Habari ya kuletea kelele hapa mimi sihitaji.
Au vipi? Kwa hiyo na mimi zumbuku huku mwenyewe. Unaona niweza kunipangilia kama mtoto mdogo. Kwa hii siku ya tatu tokea umepata hela, hii siku ya tatu. Nimekuja juzi hapa sijakukuta. Sasa hivi tena hapa nakuta nataka kutoka. Oh, nipatie pesa yangu mwanangu. Tutazinguana.
Sasa nisikilize mdogo wangu. Nadhani wewe hutaki kuelewa Kiswahili. Yaani nenda kashitaki popote pale, nenda polisi, nenda wapi kashitaki, alafu useme kwamba mimi leo tulifanya dili, alafu mimi sijakupa pesa. Kwa sababu hata hivyo ushahidi hakuna. Hakuna ushahidi wa aina yoyote ile. Ina maana mimi nafanya tu kwa huruma yangu kama mdogo wangu. Nadhani tumeelewana. Habari ya kunipigia hapa makelele unakuja unaanza kunidaidai kama mtoto, mimi sihitaji. Nitakupa pesa yako.
Au vipi? Si umekataa kunipa pesa yangu leo? Sasa nisikilize Mwagitu. Mimi naitwa Mkane. Najijua akili yangu. Alafu najua mambo yangu yote ninayoyafanya. Ninaondoka. Kabla sijarudi hapa, hiyo pesa unipatie nyumbani.
Nisikilize nikwambie, hauwezi kufanya kitu cha aina yoyote ile kwenye himaya yangu. Alafu sasa kama wewe unajifanya muuni, yatimbe alafu uone. Alafu utanijua sura yangu kwamba mimi na sura nyingine mdogo wangu. Maana naona dharau sasa zimezidi. Kila ninavyozidi kuongea hutaki kunielewa. Sawa bwana Mkane? Nimeshakwambia kwamba wewe nenda, mimi nitakupatia hiyo pesa yako ikitoka. Lakini kwa sababu wewe unaendelea kujifanya wewe ni jeuri sana, kiburi, sikupi hiyo pesa.
Yaani dada,
Sema mdogo wangu umekuwa, umenawiri, umeshine sana.
Umeshine nini hapo dadangu?
Kweli umependeza.
Wakati uko kijijini kwenyewe huko dada. Yaani ukiamka tu asubuhi shamba. Huo muda wa kuwa cute na upata wapi?
Usijali mdogo wangu, utakuwa kama mimi.
Nishaweka sawa kila kitu.
Na maji ya baridi umeniwekea?
Yeah, lakini taulo bado hazijakauka vizuri.
Pendo. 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 Vipi, mbona unasinzia sasa hivi, unaumwa?
Uchovu tu.
Konzi, naingia kuoga mara moja.
Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga huwezi toka nyongani.
Sina budi mimi nikwambie, baba yangu niambie, usifiche ndani.
Unajua Mr. Alex, nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Natokea kitambo mimi na wewe ni marafiki. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kuendelea kufichana fichana. Nakumbuka muda wetu tulipokutana nilimtaja Mwagito.
Ndio nakumbuka.
Basi huyo Mwagito ndiye mhusika wa mimba ya mdogo wako.
Sasa inawezekana vipi? Angali mwenye ujauzito tushampata na isitoshe mdogo wangu ndo kathibitisha.
Huyo mhusika feki ndio nani mliompelekea hiyo mimba?
Ni kijana mmoja hivi anaitwa Ofini na isitoshe lafuzi yake anaonekana tu ana lafuzi ya Kikongo.
Haiwezekani. Ofini mimi namfahamu sana. Maana tokea alivyoanza kumtongoza Feti, Feti alimtolea nje kwa maneno ya kashfa sana. Kwa hiyo sidhani kama inawezekana hiyo. Hiyo ni janja janja tu ya Mwagito. Mwagito mimi namfahamu. Mhusika mkubwa ni Mwagito. Maana tangia anamfuatilia mimi naelewa. Na ndio maana nakwambia hivyo, mhusika mkubwa wa hiyo mimba ni Mwagito. Yaani ni bora sana ungechunguza kabla ya kuchukua hatua.
Basi sawa, nimeanza kukuelewa, lakini itabidi nipate udhibitisho kutoka kwa mdogo wangu. Nijue alinichezea drama au inakuwa vipi.
Sasa nisikilize. Kama akikuzingua, nifuate mimi nakupeleka mpaka kwa Mwagito.
Haina shida. Basi mimi ngoja nikuache.
Sawa, haina noma.
Nakutegemea vizuri.
Baba yangu niambie, usifiche ndani. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa.
Okay, vipi lakini shangazi bado anatumia pombe za kienyeji?
Kwa sasa hivi ameacha, maana zilimsababishia matatizo, mapafu karibia kuoza. Ni kumshukuru Mungu tu.
Konso, unachosema ni kweli kwamba shangazi kaacha kutumia pombe?
Na sio pombe ya kienyeji tu. Sasa hivi ni kilevi chochote kile hatumii. Akiona hivi anahisi hata kutapika.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Sawa, tuachane na hilo. Nimekutoa ndani kwa sababu moja, na mazungumzo na wewe muhimu sana na pia ni asiri kati yangu mimi na wewe. Kesho kutwa nasafiri kuelekea Marekani, na ndo sababu mimi kutoa kijijini na kuleta hapa mjini. Nataka nikuache humu ndani umwangalie Pendo na Labani. Pendo ni mdogo wangu na simwamini kabisa. Labani pia simwamini, ni wale wale.
Laban, pole na majukumu.
Kawaida tu.
Nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikuambie. Kama unavyojua dada Maureen anakaribia kuondoka. Na kuna binti hapa mgeni umemuona.
Konso.
Yule binti ni mtoto wa shangazi yetu. Anatoka kijijini. Kwa hiyo tutakuwa naye.
Sawa, ni vizuri sana, lakini pia Madam Maureen alikuwa kashaniambia kila kitu.
Okay.
Naomba ikitokea shida yoyote unipigie simu. Ikitokea wifi imeisha unijulishe mapema ili mimi nikutumie hela ulipie. Na pamoja kukwambia hayo yote, simaanishi kwamba tuwe na kiburi au uwe dictate kama mimi. Hapana. Wewe udogo wako utaendelea kubaki pale pale na umheshimu, lakini ujinga yoyote ndio akifanya piga simu.
Onyo. Sitaki mazoea na huyo binti. Ole wako. Nikukute naye. Nikukute upo karibu naye.
Kwa nini lakini?
Nimeshamaliza. Sitaki mahojiano. Unaweza ukaenda kuendelea na kazi.
Unanielewa?
Sawa dada.
Okay, sawa mdogo wangu, nakupenda.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu ujue, usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwezi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kwacha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara. Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga huwezi toka nyongani. Sio sina budi mimi nikwambie, baba yangu niambie, usiyefiche ndani. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani.